Anaitwa Neema Petro Mwaluko. Mimi ni diwani wa kata hii ya Kilimani. Kata ya Kilimani ni kata ambayo ina mitaa minne. Ndugu, hapa ni siku leo tumekuja kufanya maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Tumeamua kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kwa kupanda miti. So tukitambua ilani ya Chama cha Mapinduzi pia inahimiza na utunzaji wa mazingira. Kama ambavyo tunaona sasa hivi Mheshimiwa Rais anavyohimiza namna gani bora ya utunzaji wa mazingira. Kwa sisi kama wakazi wa kata ya Kilimani leo hii tumefika katika hili eneo. Hili eneo mnavyoliona ni eneo la shule ya msingi. Eneo la shule ya msingi ambapo liko katika mazingira ambayo pia miti sio mingi sana. Kwa hiyo sisi kama wananchi na mimi kama kiongozi tuliweza kuhamasisha siku hii tuitumie kwa ajili ya upandaji miti. Kwa hiyo tumeshirikiana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kilimani, lakini pia tulipata maagizo mbalimbali kutoka wilaya na mkoa na taifa, namna bora ya upandaji wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama viongozi lazima tuendelee kuhimiza wananchi wetu namna bora ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo hapa mnavyoona sisi kata ya Kilimani hatujawahi kuwa na shule ya msingi wala sekondari toka kata imeundwa. Kwa hiyo kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde, tumeweza kujenga shule hii kama mnavyoiona ya msingi, ambapo hapo awali kata haijawahi kuwa na shule ya msingi. Kwa hiyo hii itaitwa shule ya msingi Kilimani, na tunategemea shule hii itaanza kufanya kazi mwakani 25 Januari, watoto wataingia kusoma katika shule hii. Kwa hiyo sisi kipekee tunashukuru, lakini kikubwa tutaendelea kuhamasisha wananchi wetu. Hii miti ambayo leo tumeipanda ni miti kama 400. Tutahakikisha miti hii wanaitunza. Kwa sababu uzuri wa hapa serikali imeshatupatia fedha kwa ajili ya kuchimba kisima katika hili eneo. Kwa hiyo tutatumia maji haya ya kisima yatakayopatikana kila wiki, baada ya wiki mbili. Nitahakikisha mimi kama diwani nahamasisha watu tuje huku kwa ajili ya kuimwagilia miti hii ili iweze kupata uendelevu, imee na hatimaye isiweze kufa. So kikawaida watu tumezoea miti inapandwa, lakini mwisho wa siku ikishapandwa kila mtu anachukua 50 zake na miti hatimaye inakufa. Serikali inawekeza sana sana kwenye kuotesha miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo ni wasihi hata wananchi wa sehemu zingine nchini, hata hapa katika mkoa wetu wa Dodoma, endapo unapanda miti hakikisha unarudi kwa ajili ya kuitunza miti ile. Isiishie tu leo tumepanda ndo basi umepotea. Hapa kutakuwa kuna kisima, tutakuwa tunarudi kwa ajili ya kuitazama ili miti hii iweze kushamiri. Kwa hiyo natia shime sehemu zote, ukipanda mti rudi kuutunza, itasaidia sana.
Mpaka sasa hivi ni madarasa mangapi mmejenga?
Mpaka sasa hivi hapa tuna madarasa 4 pamoja na ofisi 2.
Kwa hiyo mwakani umesema ndio mnategemea itaanza kufanya kazi. Labda mtaanza kupokea kuanzia darasa la ngapi mpaka darasa la ngapi?
Yes. Tutaanza kupokea kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Lakini hivi tunavyozungumza tayari serikali imeshaweka fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, kwa ajili ya uchimbaji wa kisima. Hivi tunavyoongea leo, kuanzia Jumatano kisima kinachimbwa katika eneo hili.
Labda kabla ya kujenga hii shule, kata ya Kilimani ilikuwa na shule ngapi?
Haikuwahi kuwa na shule. Kata ya Kilimani toka imeundwa haikuwahi kuwa na shule yoyote ya msingi wala ya sekondari. Lakini tunashukuru sana serikali hii imeweza kuliona hili na kutupatia fedha. So tulikuwa hatuna eneo la kujenga shule. Kupitia upimaji ambao umefanywa katika hili eneo lilikuwa halijapimwa. Kwa eneo lilivyopimwa basi tukaweza kupata maeneo kwa ajili ya hizi huduma za jamii. Kwa maana ya shule ya msingi tuna eneo la kituo cha afya, tuna eneo la sekondari, lakini tuna eneo la kituo cha polisi pia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sisi kama kata tuliyatenga kwa ajili ya kuweka miundombinu ya huduma za jamii.
Hii shule inajengwa kwa fedha za serikali au za wananchi kwa kata ya Kilimani?
Hii shule inajengwa kwa fedha za serikali. Kama haya madarasa 4 yanajengwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma.
Kwa hiyo mmeanza na madarasa hayo manne na mengine hata mtajenga lini?
Mwaka huu wa fedha bajeti tayari ishapitishwa. Kwa maana lazima tuweke madarasa ambayo yatatosha kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, pamoja na administration block, kila kitu, ambapo jumla katika BOQ yetu inaonyesha itatumia kama milioni 60 ndio itakuwa shule imekamilika pamoja na majengo yote ya ofisi na kila kitu.
Na vipi kuhusu wanafunzi wa sekondari, kwamba kata ya Kilimani ina shule ya sekondari au haina?
Kata ya Kilimani pia ilikuwa haina shule ya sekondari. Lakini katika mipango yetu ya kata tayari eneo lipo la kujenga sekondari na tayari tumeshaitengea bajeti ya 24 25. Kwa hiyo sekondari itajengwa katika eneo liko hapo katikati na lenyewe ndio lilitengwa kwa ajili ya sekondari. Kwa hiyo tutahakikisha shule ya msingi ipo, sekondari pia ipo. Ndio mipango yetu ya kata na mipango pia ya serikali kuu.
Labda mwitikio wa wananchi kuhusiana na zoezi hili ukoje?
Mwitikio ni mkubwa. Kwanza wananchi wameweza kufurahi sana sana, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, toka kata imeundwa haijawahi kuwa na shule ya msingi wala kuwa na sekondari. Kwa hiyo wananchi wanafuraha kama mnavyowaona leo, wengi wamekuja kwa ajili ya kuona maendeleo tulivyofikia, lakini na pia kuweza kushiriki hili zoezi la kupanda miti kwa ajili ya mazingira. Shule mwakani inavyoanza, basi watoto wetu wapate vivuli kwa ajili ya kujihifadhi.
Kwa jina naitwa Godbetha Rwijage, kaimu katibu kata Kilimani. Kwenye kuhusu mazingira, uharibifu sio mkubwa sana, ila watu wanakuwa na tabia wanakata mti hawapandi mti, na tunajua kwamba unapokata mti lazima upande nini? Upande mti. Lakini kama chama tunazidi kukemea hii hali hii ambayo unapokata mti panda mti. Hili zoezi ni zuri sana kwa sababu hili zoezi mnaona kwamba shule yetu ilivyopandwa imejengwa sehemu za mlimani. Kwa hiyo miti ni muhimu sana kwa kuzuia mimomonyoko, kuzuia upepo, kuzuia vitu vingi kadhaa kadhaa. Kwenye upandaji wetu wa miti tunaona kwamba ni jambo zuri kwa sababu miti unapoweka miti kunakuwa na maji mengi, kunakuwa hata mmomonyoko haupo. Kwa hiyo hali hii itafanya kata yetu ionekane ikiwa vizuri sana kwa kuwa miti itakuwa mingi ya kutosha.
Kwa majina naitwa Julius Mwakasanga, ni mkazi wa hapa Kilimani. Tumehamasishwa na viongozi wetu wa kata na mtaa kwa ajili ya kuboresha ili eneo letu la upandaji wa miti kwa hapa Kilimani kwenye eneo la shule, japo kuna maeneo mengine ambayo yalishapandwa muda mrefu uliopita wakati zoezi limeanza, lakini baada ya ujenzi wa shule tumeona wakati ujenzi wa shule unaendelea na ukamilifu wa madarasa manne na hichi kipindi cha mvua, kwa sababu kuna mpango wa kuanza kusoma watoto kuanzia mwakani. Kwa hiyo kaona tuendelee kufanya upandaji wa miti katika hii siku ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kunanili ya watoto watakapofika mwakani, basi kuwe kuna eneo fulani la tunakuwa tumefikia katika upandaji. Ni sahihi kabisa, hatukuwa na shule kwenye kata yetu ya Kilimani tangu kata imeanzishwa. Kwa watoto wote waliokuwa wakisoma Kilimani walikuwa wakisoma shule ya msingi Dodoma Mlimani ambayo ipo kata ya Tambukareli, wengine walikuwa huko Hazina wanasoma kata zingine. Kwa kiufupi sisi huku tulikuwa hatuna kabisa shule. Lakini ndio maana umeona hamasa imekuwa kubwa tangu umeanza swala la uchimbaji wa msingi mpaka ujenzi wa shule hapo ulipofikia na hii siku ya leo upandaji wa miti. Kwa sababu tu ya wakazi wenyewe kuona kwamba sasa tumepata eneo ambalo viongozi wetu wametusaidia kuweza kutufanikishia watoto wetu kusoma karibu.